Yanga imepania kafu, yasuka mikakati mizito. Uongozi wa Yanga umeandaa utaratibu mpya, wachezaji waliokuwepo katika majukumu ya timu za taifa wanaripoti haraka moja kwa moja nchini Algeria siku chache kabla ya kikosi hicho kusafiri kujiandaa na mchezo wa kwanza wa hatua makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika. Yanga mchezo wake huo wa kwanza makundi wanatarajia kucheza Novemba 24 mwaka huu dhidi ya CR Belouizdad huko Algeria kabla ya kurudiana kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam. Wachezaji waliokuwepo katika timu za taifa wakijiandaa na michezo ya kuwania kufuzu kombe la dunia ni Diarra, Ali Aucho, Stephane Aziz KI, Dickson Job, Nickson Kibabage, Ibrahim Bacca, Bakari Mwamnyeto, Metacha Mnata, Mshery, Clement na Mudathiri. Akizungumza mwenyekiti wa Yanga Arafat Haji alisema kuwa kutokana na ugumu wa ratiba ya Ligi ya Mabingwa Afrika wanalazimika msafara wa kwanza wachezaji wa viongozi kutangulia Algeria kwa ajili ya mchezo dhidi ya CR Belouizdad. Arafat alisema kuwa msafara wa pili wa wachezaji waliokuwepo katika timu za taifa ambao utawasili siku chache kabla ya mchezo huo wakitoka kumaliza majukumu ya timu za taifa. Aliongeza kuwa tayari wamezungumza na wachezaji wao kwa kuwapa utaratibu wote utakaowafanya ripoti kambini kwa wakati Algeria kwa ajili ya kuungana na wachezaji wenzao kujiandaa na mchezo huo ambao muhimu kwao kupata ushindi. Na nukuu maneno yake, tuna ratiba ngumu kuelekea mchezo wetu wa Ligi ya Mabingwa Afrika kutokana na wachezaji wetu wengi kuwepo katika majukumu ya timu zao za taifa. Kama uongozi tayari tumefanya utaratibu mzuri kuhakikisha wachezaji wote waliokuwepo kwenye timu zao za taifa wanaripoti Algeria kwa wakati kwa ajili ya mchezo wetu dhidi ya CR Belouizdad. Tumepania kufika mbali katika mashindano haya na kutokana na ubora kikosi chetu, ninaamini tutavuka hatua makundi na kwenda hatua inayofuata robo fainali, na safari yetu itaendelea hadi hatua ambayo hakuna timu ya Tanzania iliyowahi kufika kwenye mashindano haya ya Ligi ya Mabingwa Afrika, alisema Arafat. Ratiba inaonyesha Novemba 18 mwaka 2023 Taifa Stars watacheza na Niger ugenini nchini Morocco, kisha Novemba 21 wataumana na Morocco jijini Dar es Salaam, mechi zote za kuwania kufuzu kombe la dunia. Novemba 22 mwaka 2023 Yanga inatarajia kuondoka nchini kwenda Algeria, alafu Novemba 24 mwaka 2023 icheze dhidi ya CR Belouizdad.